Wananchi, kuhusu tatizo la wahamiaji kutoka pembe ya Afrika, serikali ya Tanzania imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la wahamiaji ya IOM kwa lengo la kuwarudisha nchini kwao. Hivi sasa idara ya uhamiaji inatarajia kuanza zoezi la kuandikisha wageni walowezi ambao wamekuwa wakiishi nchini bila kuwa na hadhi za uhamiaji kwa ufadhili wa shirika la kimataifa la wahamiaji IOM. Na hapa nimpongeze sana mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa wa shirika hili ndugu yetu Kasim, ambaye kwa kweli leo ametoa hotuba yake kwa Kiswahili. Kumbe huyu ni Mswahili wa pwani kabisa. Hongera sana, hongera sana. Lakini kubwa ni maneno niliyosema na ushirikiano ambao mara zote ndugu Kasim umekuwa ukishirikiana na serikali. Sisi tulioko serikalini tunafurahika sana na utendaji wako wa kazi, na moyo kama huo ulionao basi umepaswa kufuatwa na mashirika mengine katika kuhakikisha pamoja na kufanya na kulinda welfare za mashirika za dunia, lakini sisi kama nchi lazima tufahamike pia kuhakikisha kwamba tutatetea kwa nguvu kubwa welfare za nchi yetu na wananchi. Kwa hiyo sisi tunafurahia sana na tunakuona wewe kama mfano mzuri wa kuigwa kwa taasisi nyingine pia. Hivi sasa idara ya uhamiaji inatarajia kuanza zoezi la uandikishaji kama nilivyosema, na tunatarajia kufanya hivyo katika mikoa ya Kigoma, Kagera, Mara, Tabora, Geita, Rukwa, Katavi, Lindi, Mtwara, Ruvuma na Tanga. Katika kipindi cha miezi 12 tunataka kazi hii iwe imekamilika. Na imani kwamba utatoa ushirikiano mkubwa katika kazi hii. Kufanyika kwa zoezi hili kutasaidia kuwapa hadhi wahamiaji na walowezi, na hivyo ukazi wao hapa nchini utambulika. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza hotuba yangu, nipende kuziomba tena taasisi zinazoshughulikia wahamiaji, wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla kutafakari kwa pamoja umuhimu wa kutambua mchango wa wahamiaji katika nchi yetu. Nasi kama serikali kwa upande wetu tutaendelea kutekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha tunaendelea kuwapatia ulinzi wahamiaji wanaopita au kuishi nchini kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, kupitia maadhimisho haya, natoa wito kwa jamii ya Watanzania kuendelea kudumisha umoja na mshikamano kwa raia wa kigeni wanaoishi hapa nchini kihalali bila kuwabagua kutokana na rangi, dini au mataifa yao kama ilivyoasisiwa na baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusisitizwa na viongozi wetu wa awamu zote. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwasimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na mawakala au watu wenye nia ovu kwa ahadi za kwenda kutafutiwa ajira zenye kipato kikubwa nje ya nchi, na badala yake vijana hao huishia kuteswa, kunyanyaswa, kutumikishwa kingono na kufanyishwa kazi zisizo za staha mara wanapofika katika nchi hizo.